Ya watendaji wa shirika la raia asubuhi. Kulingana na msemaji wa operesheni Sokola ya pili Kivu ya Kusini, mtoto wa miaka 12 aliyepatwa na risasi wakati wa fujo hizi kwa bahati mbaya alifariki dunia. Luteni wa pili Rigen Mbui Kalonji pia aliripoti majeruhi 9 mkiwemo wanajeshi 4 wa FARDC na raia watano. Anabainisha kuwa matukio haya yalitokea wakati baadhi ya waandamanaji walionekana kutodhibitiwa na walijaribu kuingia kwa nguvu katika kampi la kijeshi iliyoko katika eneo hilo. Tujielekeze huko Geneve kwenye mkutano mkubwa kuhusu haki za binadamu. Rais wa Jamhuri anatoa mwito kwa jumuiya ya kimataifa kutambua mauaji ya halaiki yanayofanywa nchini DRC. Felix Tshisekedi alisema hayo Jumatatu katika matangazo ya video yaliyorekodiwa huko Geneva wakati wa mkutano wa ngazi za juu wa utambuzi wa mauaji ya halaiki yaliyofanywa nchini Kongo katika kipindi cha miaka 30 iliyopita. Shughuli hii iliandaliwa na hazina ya kitaifa ya fidia kwa waasiriwa wa unyanyasaji wa kijinsia unaohusiana na migogoro ya waasiriwa wa uhalifu dhidi ya amani na usalama wa binadamu FONAREV. Ilikuwa kando ya kikao cha 60 cha Baraza la Haki za Binadamu kinachofanyika huko Geneva nchini Swiss. Felix Tshisekedi anatetea kuanzishwa kwa usanifu wa haki ya mpito uliochukuliwa kulingana na hali halisi ya Kongo. Pia akizungumza katika mkutano huu wa ngazi za juu, Bintou Keita, mkuu wa MONUSCO, alisisitiza dhamira ya Umoja wa Kimataifa ya kuunga mkono serikali ya Kongo hasa katika kurejesha maisha yenye hadhi kwa wahanga. Alisisitiza haja ya mchakato wa haki ya mpito unaoendeshwa kwanza kabisa na Wakongomani wenyewe. Huko Kasai Mashariki, kama vile tulivyojulisha hapo mwanzo, muungano Sinamed, muungano wa kitaifa wa madaktari, unadai malipo ya wakati na halisi ya bonasi na mishahara yao. Katika taarifa yake wikendi iliyopita, katibu mtendaji wa Sinamed Kasai Mashariki alikashifu unyanyasaji duni unaowapokea kutoka kwa serikali kuu. Kwa hivyo Sinamed inatoa makataa ya saa 48 kwa serikali kuboresha hali ya malipo. Daktari Mathieu Chabwila, katibu mtendaji wa Sinamed jimboni, alizungumza na Esther Ndalafina, sauti yake ikitafsiriwa na Florence Kiza.
Nous avons un problème majeur, c'est le paiement avec retard de 2 ou 3 semaines.
Tuna shida ni malipo nyuma ya mishahara yetu. Kali inatulipa baada ya wiki 2 au 3.
Le tout ensemble, les salaires et primes. Le gouvernement nous paie avec un retard de 2, 3 semaines.
Madaktari ni wazazi, wanakabiliana na shida za kuanza kwa mwaka wa shule wa watoto wao.
Les médecins sont des parents. Ils sont confrontés au problème de la rentrée scolaire.
Lazima wajiandae kwa kuweza kurudisha watoto wao shuleni.
Ils doivent préparer la rentrée de leurs enfants. S'ils ne sont pas payés, comment est-ce qu'ils vont faire entrer les enfants à l'école?
Ikiwa hawalipwi, watapeleka je watoto wao shuleni?
Par exemple, le mois de juillet, on nous a payé avec 3 semaines de retard.
Kwa mfano, Julai tulilipwa wiki 3 nyuma, siyo kawaida.
C'est anormal. Hier ou avant-hier, 5 à 6 provinces ont été payées.
Jana au kabla ya jana majimbo 5 hadi 6 yalilipwa.
Nous nous demandons pourquoi le Kasaï oriental est toujours payé avec un grand retard.
Tunashangaa kwa nini Kasai Mashariki hulipwa kila wakati nyuma sana.
Nous disons non, nous ne voulons pas que cette manière de traiter les médecins continue ainsi.
Tunasema hapana, hatutaki hali hii ya kutibu madaktari kuendelea kama hivi.
Que le gouvernement change de méthode par rapport au paiement des médecins. Nous sommes marginalisés.
Government ibadilishe hali ama njia kuhusiana na malipo ya madaktari.
On nous paye avec un retard de 3 semaines. C'est anormal. Nous disons non à ce mode de traitement.
Tumetengwa.
Tukijielekeza huko Matadi katika jimbo la Kongo ya Kati, wafanyakazi katika hospitali ya mkoa ya Kinkanda waliandamana vilevile katika eneo lao la kazi Jumatatu hii. Wafanyakazi hawa wanapinga kurejeshwa kwa timu ya zamani ya wasimamizi iliyosimamishwa tangu mwezi wa Machi mwaka jana kwa madai ya uharibifu. Kwa kulinda amani ya kijamii ndani ya taasisi hii ya afya, waandamanaji wanamtaka gavana ambaye alirejesha timu hili la zamani kubadilisha uamuzi wake haraka iwezekanavyo.
Tukirudi mjini Kinshasa, muungano wa vyama vya walimu ulifanya mkutano wake mkuu Jumapili ili kutazamini ilani ya mapema iliyotolewa kwa serikali kuhusu hali ya walimu. Mwishoni wa mkutano huu, msemaji wa muungano wa vyama vya wafanyakazi waliitaka serikali kuchukua gharama ya wanamemba wake kutoka majimbo kama vile wamisionari wengine. Hiyo ni kufatana na masharti iliyotolewa kuhusu swala hili tangu Agosti mwaka jana huko Bibwa. Isipokuwa hivyo, muungano wa vyama unaweza hata kukataa kushiriki katika mazungumzo zaidi na serikali. Tujelekeze pale Kindu katika jimbo la Maniema. Wanafunzi katika shule kadhaa zilizoathiriwa na mvua kali ya Agosti tarehe 26 wanasoma katika hali ya mazingira magumu. Hivi ndivyo hali ilivyo katika taasisi ya Nyota ambapo hitaji la usaidizi wa kibinadamu ni la haraka. Mkuu huyo wa masomo ambaye aliyasema hayo kupitia Radio Okapi wiki moja baada ya kuanza kwa mwaka wa shule alisema kuwa hadi sasa analazimika kuwasonga wanafunzi madarasani ili kuhudhuria masomo. Florence Kizalunga alitembelea shule hii asubuhi, anatuletea mafasirio mengi.
Tuko katika taasisi ya Nyota, shule ya zamani ya Kindu iliyoundwa tangu mwaka 1967 imeguswa na uharibifu wa mvua. Hapa vyumba vingine vya madarasa hazitumiki. Wanafunzi wamefungwa katika mabaki ya vyumba vyenye kuwa katika hali nzuri ili kusoma masomo. Mkuu wa masomo Ramazani Mwendamavu anasisitiza hali ambazo wanafunzi hawa husoma.
Ninakuwa na magumu kwa kujifasiria, mekadiri unaiona tunatumika kwa taabu nyingi sana. Inakuwa wakati ambako tunachanga watoto me, ikifikia wakati wa makuru ya option yabo ni lazima tuwaachanishe. Ile yote inatuletea shida.
Wakisikitishwa na hali ya shule yao, wanafunzi wanaomba msaada.
Depuis kulikuwa ajali ku masomo, tunasoma kuhali mbaya, tuko tuna banana mu salle de classe, haituruhusu kabisa kusoma vizuri.
Mara ingine biko banatutuma kusoma kukanisa, kama kuko culte tunaanza kusoma nyuma, njo tunalomba kubakuba watusaidie.
Wacha tuwakumbushe kuwa kati ya majengo yaliyoathiriwa na janga hili la asili kuna shule 9 na kanisa 4.